Oi, inakuwaje? Tumerudi tena. Leo tuna kama kukaribisha raia wapya hivi. Kwa hiyo tunaenda kuongelea ni jinsi gani unaweza kucheza online gaming, au sio? Kikubwa kwenye video tutaangalia ni jinsi gani online gaming inavyofanya kazi, faida zake na jinsi ya kuanza kucheza kwenye mtandao yani, au sio? Pamoja na mahitaji, unahitaji nini kama bando nini, si unajua yale mambo yetu naongelea vifurushi. Angalizo, vitu tutakavyoongelea kwenye hii video vinalenga kuwasaidia wale wanaanza na mambo haya ya kucheza online gaming, na sio nyie mliobobea jamani, mtuache. Acha tufundishe na wengine nao tujazane huku mtandaoni, tupate manubu, au sio? Sasa basi, kama ukipenda hii video tafadhali follow, subscribe hapo, au sio mwanangu? Tupia comment pale, wape moyo vijana wanaotaka kuingia kwenye mambo ya gaming, au sio? Haya sasa, twende kazi. Cha kwanza cha kujua ni nini maana ya online gaming. Kwa haraka haraka, hii ni njia ya kucheza game na watu wengine ambao hauko nao karibu. Watu hao wanaweza wakawa wapo mkoa tofauti na wewe ama nchi nyingine kabisa na wewe ulipo. Unajua una ndugu yako labda yupo wapi huko, sijui China ama mtoni, unataka kupiga naye game, basi online gaming inakuhusu mzee, au sio? Haya, wengine mtajiuliza kuna faida gani ya kucheza gaming online? Ushazoea kupiga game zako hapo FIFA nini na jamaa yako pembeni, kwa nini nicheze online? Basi cha kwanza unachotakiwa kujua, moja ya faida ya kucheza online ni uwezo wa kucheza na mtu yoyote popote pale alipo. Mfano, mimi na rafiki zangu mmoja yupo hapa TZ na mwingine yupo huko China. Huyu wa TZ yupo mbali kidogo na mimi napokaa, na wa huko China wote tunajua mbali wa Tanzania na China bwana, au sio? Bila online siwezi kucheza na rafiki yangu huyu wa China, na kwa rafiki yangu huyu wa Tanzania ni mpaka nimshtue tena aje, sijui achukue daladala, pande bodaboda mpaka afike kwetu. Hapo ushaingiza gharama nyingi sana. Ila kupitia online tunaweza kucheza muda wowote, kila mmoja akiwa kwake bila shida yoyote. Yaani unahitaji kucheza na mwana, pigia simu tu, oya, hebu ingia online hapo nikupige kichapo. Basi game linaendelea, au sio? Faida ya pili, kutengeneza marafiki mbalimbali. Badala ya kucheza game peke yako au na kompyuta, online gaming inasaidia kucheza na binadamu wengine toka sehemu mbalimbali duniani. Njia hii hupelekea kutengeneza urafiki na watu mbalimbali. Mfano mzuri ni nilivyompata rafiki yangu mmoja anaitwa Kisiki. Maana huyu nilikuwa nacheza game online, nadhani ilikuwa Destiny, yeah. Ghafla naona jina mtu anaitwa Kisiki, nikasema hii jina lazima liwe la mbongo hili. Nikamtumia message pale pale kwenye game. Sasa kwa sababu huwezi jua, nikaandika lugha ya Kiingereza. So unajua, yo yo, are you East African? Nilianzia mbali bwana, maana kuna Wakenya wengi sana kwenye mtandao. Akanijibu, yes. Are you from TZ? Yes. Kajua mwana, nikamwambia mambo, akajibu poa. Toka hapo story inayofuata, mimi na huyu jamaa tumekuwa marafiki zaidi ya miaka 10 sasa hivi. Faida nyingine, inakujenga kuwa mzuri kwenye game unayocheza. Blaza, kila siku kucheza na mtu mmoja au unacheza na kompyuta, unaweza ukajikuta wewe mkali, kumbe utumbo mtupu. Ingia mtandaoni blaza, uone watu wanaojua kuchezea haya mambo. Kucheza game na watu wengine kuna kuongezea ujuzi kwa namna moja ama nyingine. Kuja mfano wa game kama FIFA, unaweza kujiona upo vizuri mpaka pale unapokutana na wazee wa kazi kupitia online gaming, na hapo ndio utajua kama FIFA unajua ama hujui. Ila sikutishi, maana sio kwamba kila utakayekutana naye anajua zaidi yako. Ala hasha, wapo vibonde unaweza kujipigia. Sema mara kadhaa utakutana na wakali zaidi yako, na hii itakusaidia ujifunze maujuzi, mambo mengine mengine, maujanja ya hapa na pale, hapo sio? Faida nyingine, hufanya usiichoke game uipendayo mapema. Hakuna kitu kinaboa kama kucheza kitu kile kile kila siku, si ndio? Ila ukiwa unacheza online, kila experience huwa tofauti. Nimetafuta neno experience kwa Kiswahili nimeshindwa jamani. Mniache. Faida nyingine ni upatikanaji wa ofa mbalimbali. Kwa wanaocheza online hufaidika na ofa mbalimbali zinazotolewa na kampuni husika wa game walizonazo. Mfano, kwa wenye PlayStation Plus kila mwezi hupata game 3 mpaka 4 bure za kudownload. Vile vile kwa rafiki zangu wa Xbox, nao nadhani ni hivyo hivyo. Hapa kuna ofa za punguzo za bei za game kupitia online store zao. Sasa ndugu yangu, kama haupo online unakosa mengi. Kama vile ununue gari afu hujui kutumia AC ya gari au redio ya gari yako.
Ndio unaenda hapa na pale, lakini unakosa vitu bwana, au sio? Jiongeze bro, na masista kama mpo. Pia niwakumbushe bwana, subscribe, afu pia comment mbili tatu inatusaidia sana kukuza hii channel yetu bwana. Na najua mnalaumu kwamba sitoi video mara kwa mara, ila niwahakikishie ndo tumeanza. Kazi ni kazi baba. Sasa basi, kitu kingine muhimu ni nini? Twende kwenye vitu unavyohitaji ili uweze kucheza online gaming au vitu unavyohitaji kucheza mtandaoni. Ili uweze kucheza online gaming, basi vifuatavyo lazima uwe navyo. Cha kwanza ni mtandao. Au sio? Hamna kitu cha bure. Mtandao wowote tu unaweza kufaa. Sitawataja hapa maana sitaki kuwapa matangazo ya bure, waende zao, au sio? Natania jamani, nakaribisha matangazo yote kwa bei rahisi kabisa. Cha pili ni gaming console yako. Inaweza kuwa PlayStation, inaweza kuwa Xbox, Nintendo, hata PC. Ila kibongo bongo bwana, chagua PS. Utanishukuru baadaye. Tatu, kuwa na account za hiyo console yako, yani kuwa na account ya PlayStation ambayo ni PSN au kuwa na account ya Xbox ambayo nadhani inaitwa Xbox Live. Sasa hawa Xbox bwana, siku hizi wana kitu chao kinaitwa Xbox Game Pass. Ila hiyo ni story ya siku nyingine bwana jamaa. Masipenda kishenzi ya. Nintendo wao wana Nintendo Online, na kwa wale wa PC wajuaji hao bwana, wana Steam na makampuni kibao wana hizo account. Kwa hiyo huko tutachanganyana. Mwisho kabisa unahitaji earphone au headset au headphone. Najua hapa nimewaacha watu, ila unahitaji kitu cha kusikilizia au cha kuongelea na mtu unayecheza naye. Hapa uwezo wako baba, tusidanganyane. Kama una hela utapata vitu vizuri, kama una tumia earphone za simu zako bwana, kwani nini? Mradi tufurahi, au sio? Sasa najua maswali yatakuwa mengi, kama vile najiungaje na hizo akaunti, na seti vipi hizo akaunti, mtandao wangu jamani, utafaa kweli? Wengine wanaweza kuuliza Play PS ndio nini? Brother, sasa kama PS hujui, anyway, haina noma. Majibu yote tutatoa kwenye video inayofuata, ila fanya basi kutusaidia tufikishe hata likes 500. Naahidi nikipata likes 500 somo lingine litafuata. Peni moyo jamani, mambo haya magumu nayo ama vipi? Bila kusahau naomba like na subscribe kwenye page yetu, mtapata miji habari tofauti kuhusu gaming na mambo kama hayo, au sio? Kama kawaida ni mimi mwana gaming mwenzako Machips, na sign out mpaka baadaye.